Kama tulikuwa tuna umeme megawati 1600, tutaenda kuongeza megawati 2000 mpya hazina matumizi, na tulikuwa tuna bakaa ziada ya megawati 100. Maana yake sisi tunaweza tukauza umeme tukauzia Wakenya huku. Matokeo yake unasema tunataka tuchimbe bomba la gesi tuwapelekee Kenya. Badala tumalize ile ngoma pale tuwauzie umeme, kwa sababu wanachokitaka si ugesi wale, wanataka umeme, kwa sababu gesi watakwenda pia kutumia kutengeneza nini? Umeme. Kwa nini tusiwapelekee umeme, a finished product ambao bei yake itakuwa juu? Halafu unasema tukapeleke gesi, hiyo gesi sio yetu. Kwa nagundua kuna mtu anataka mradi wa ujenzi. Kwenye mradi wa ujenzi nafikiri mnanielewa. Kwa nini tusiuze umeme? Gesi sio yetu kwa sababu hatukuchimba sisi. Gesi imechimbwa na makampuni kule. Na mimi nawaambia ninyi kama viongozi hapa, Magufuli sikatuambia. Unajua kwa nini mimi gesi sina mzuka nayo? Ni kwa sababu ile gesi sio ya kwetu. Na ndio maana lile bomba lilipojengwa mpaka tunavyozungumza linasukuma gesi asilimia 25 ya uwezo wa bomba, kwa sababu hiyo gesi pia ni very expensive. Bora tukomae na bwawa letu pale, umeme utakuwa wa uhakika wa kwetu, na tutakuwa na kitu cha kumwambia mwenye gesi, umeme najitosheleza, sitaki gesi yako, ukitaka shusha bei. If you don't have something on the table, you can't negotiate. Kama huna kitu mkononi umeshika, huwezi kujadiliana na mtu. Unajadiliana kwa lipi? Kwa lipi? Hauna, halipo. Wewe unatakiwa upokee tu maelekezo. Kwa maana hiyo, bwawa linaendelea, lakini tuendelee kumwombea Mungu rais wetu, viongozi wetu, kwamba kwa namna yoyote ibilisi asiingie hapo katikati tukasikia stori na soga kuhusu lile bwawa.